Ndugu zangu, habari.
Habari kabisa.
Naona mmekaa kijiweni, nilikuwa napita nikaona ngoja tu niwape neno. Sawa. Kwanza tunazungumza juu habari ya upendo, juu habari ya nini?
Ya upendo.
Unavyoonekana maisha yako wewe na wewe ni tofauti. Uongo kweli? Uongo kweli?
Kweli kabisa, kweli.
Wewe unaonekana ni mtu mwenye kunawiri. Sijui umeelewa. Unakula kwa wakati. Wewe tu unavyokuona ni goegae wewe. Huli kwa wakati. Kwa hiyo tunataka upendo. Unachokula wewe na huyu ndo wale. Sijui umeelewa. Pia nakuja juu habari ya uzinzi. Wewe unaonekana umeendekeza uzinzi. Afya yako si salama. Sijui umeelewa. Uzinzi ni mbaya. Sijui umeelewa. Uasherati ni nini?
Mbaya.
Kwa hiyo uzinzi ni nini?
Mbaya.
Ninapofundisha juu habari ya nini? Kwa sababu ukisoma Mathayo 7:8 wanasema nao walipoingia kwenye uzinzi maji yale yaliwafunika. Sijui umenielewa? Maji yaliwafanyaje?
Yaliwafunika.
Yaliwafunika. Kwa hiyo hapo nadhani fanyaje?
Nini mtumishi?
Na?
Shida nini?
Hebu subirini, hebu subirini, subirini, subirini. Nimwangalie mwenzangu nani huyo Mwampo. Hebu. Jamani, ili moti Remote tena.
Mtumishi baba. Eh baba, unakula baba, lakini aka kamzigo akajala baba.
Ndugu, wewe ndugu yangu mbona kama uko huyu mzee atanimaliza.
Oh no!
Shukrani, huyu mzee atakuja kuniua bure, siku sio zangu. Ukimwona pale kanisani anatoa sadaka, kumbe mwanga.
God have mercy upon us.
Hizi chips zenyewe ajabu ameniwekea madudu, nataka nione hawa. Lakini iwe iweje, siwezi nikapoteza waumini kwa sababu ya uchawi wake. Siwezi kukubali hiyo mimba. Kwa hiyo kama ninavyokuambia pale nani wapi pale, wale wa mama, anzisha kikundi chochote, sawa? Anzisha hata kikoba cha kanisa, tukiite jina pale, sawa? Obama House of Power, mkoba kusaidiana na mama kwenye sijui misiba yenu, sijui vilio nini, wachangishe hela na wewe ndo hakikisha wakuchagua wewe ndo wewe nani mweka hazina. Nyumba ya nani kule inatakiwa ishe tuamie. Huku kujibana bana huku Sinza nyumba tu gari sasa hivi nataka ninunue. Wamezao mimi nawachangisha gari ninunue.
Mume wangu naongea nao, ila pale kuna mama moja ni kumweka sana kwenye maombi.
Ukimwona mama ni kisiriri niambie mimi, tunamchongea tu yoyote pale.
Yule Mama Suzi anaonekana ni kama pale ni tatizo.
Ni tangu anahamia lile kanisa nilimuona tu ana mdomo mno.
Yaani pale nahisi kuna jaribu sana mume wangu. Yaani hilo ni jaribu kweli.
Sio jaribu huyo mama Suzi, tunaweza tukamtengeneza fitina yoyote pale.
Nini? Hapa si tunajadili tu vizuri, umeanza kushtuka nini? Au umeanza kusikia vitu vya ajabu?
Hivi unajua kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo yanaendelea pale kanisani. Namuona kama kuna nani mama mmoja, nani mzee mmoja ananitafuta.
Mzee gani? Mzee gani?
Kuna mzee mmoja ananitafuta. Kemea, kemea, kemea pepo, kemea.
Baba, katika jina la Yesu ninaachia kila nguvu iliyo jamani, hata tunakemea nini?
Toka, achia, achia. Nani mkemee. Yana wewe huwezi kuona, sisi watu tunaona kwenye ulimwengu wa roho mama nani kila siku nakwambia.
Tunakemea nini? Sasa nakemea nini jamani? Nakemea nini?
Na kemea tu, mimi ni kwa wewe kemea tu. Na sasa hivi hapa
Na sasa naniambie nakemea nini? Sielewi.
mimi naona kama ni sio nikwambie ukweli.
Kuna nini kwani?
Eti nikwambie ukweli. Wamekuja tena, wamekuja tena, watanimaliza, wamekuja tena.
Baba, tunaomba ututetee mume wangu.
Wamekuja tena. Wamekuja tena.
Tumepatwa na nini sisi Yesu? Tunaomba ututie nguvu. Baba, tunavunja kila nguvu za giza Bwana Yesu.
Naona ni kama vunja. Vunja.
Achilia uweza wako Roho Mtakatifu Mungu wangu, ni nini jamani?
Vunja. Akafanyeje? Vunja.
Eh? Mbona uniambii sasa ni nini?
Vunja.
Mimi mwenyewe unajua umeshaanza kunitisha. Kwani ni nini?